La wagonjwa wa mifupa katika maeneo mbalimbali. Na leo hii tunajiunga moja kwa moja kutoka kule Mwanza. Egidius Audax yuko tayari. Egidius Audax, hali ikoje hapo? Uko katika hospitali gani? Walikuwa wanasema dawani, uko dawa gani? Dawani wapi hapo? Na tuelezee hali ikoje, na karibu sana, wakati ni wako.
Asante sana Amini Mgeni, nimekupata vizuri. Mimi niko hapa Selemani Health Center katikati ya jiji la Mwanza hapa, na kama ulivyoeleza ni kuhusiana na masuala hayo ya mifupa, na katika kuangazia zaidi nipo na Dr. Emmanuel Nyagabona, yeye ni mtaalamu wa tiba ya viungo. Tunaenda kuangalia zaidi kuhusiana na swala hili, ni kwa sababu gani, pengine ni sababu zipi ambazo zinachochea ongezeko la magonjwa na hasa eneo la mifupa. Karibu Dr. Selemani katika matangazo ya live. Hii ni Ardhi ya TBC, na tuanze kwa kuangalia ni sababu zipi hasa zinasababisha magonjwa hayo ya mifupa kuongezeka,
Naam. Naam, sababu za ongezeko la mifupa, changamoto ya mifupa ziko nyingi, lakini kubwa sana kwa siku za karibuni ni ulaji mbovu wa vyakula, yani lishe mbovu. Kumekuwa na ongezeko la matumizi makubwa sana ya sukari pamoja na chumvi kwa jamii, lakini pia matumizi ya vyakula vya wanga kwa wingi ambavyo vimekuwa vikichochea changamoto hii ya mifupa. Kwa kawaida tunapokula vyakula vya wanga, ili kumeng'enya wanga unapitia michakato miwili, sukari pamoja na wanga. Mchakato wa kwanza ni kuivunjavunja ule wanga au ile sukari kupata sukari rahisi tunaita glucose. Lakini mchakato wa pili ni kuivunja glucose ili kupata nishati ya nguvu, kupata nguvu kwenye mwili. Sasa ule mchakato wa kuivunja glucose ili kupata nguvu unahitaji madini ya calcium. Kwa sababu vyakula vingi vya wanga tunavyokula vinakuwa havina madini ya calcium, mwili wetu huenda kuchukua calcium kwenye maeneo mengine. Maeneo mojawapo ni eneo la mifupa na eneo la figo, eneo la ini, lakini eneo la mifupa huanza kuathirika na meno. Kwa hiyo mtu huanza kupata shida ya upungufu wa calcium kwenye meno, na baadaye atang'oa meno mawili, matatu, manne, na ikishafikia hatua ya kung'oa meno matatu manne, mwili unatengeneza mfumo wa kujilinda ili mtu asiwe kibogoyo. Unazuia kuchukua calcium kwenye mifupa, kwenye meno, ambayo meno ni sehemu ya mifupa pia. Kwa hiyo inazuia kuchukua kwenye meno, unakwenda kuchukua kwenye mifupa mingine ya mwili. Matokeo yake baada ya muda mfupi, miaka mitatu, minne, mitano tangu ameng'oa jino la nne ama la tano, huyu mtu atapata shida ya upungufu wa calcium kwenye mifupa yake kwa sababu ya ulaji wa sukari nyingi na wanga kwa wingi. Hiyo calcium ikipungua, mifupa yake itakuwa laini, na ikiwa laini ni shida ya kitaalamu tunaita osteoporosis. Sasa mtu mwenye shida hii ya osteoporosis, mifupa yake inakuwa rahisi kuvunjika, inakuwa rahisi kusagika, na ikitokea akawa na uzito mkubwa, ndio anaanza kupata shida ya pingili za mgongo, shida ya joint kushindwa kubeba uzito wa mwili wake, ambao sasa tunapata changamoto za mifupa zikiwemo maumivu kwa maana ya arthritis, kwa maana joint zinabeba sasa mzigo kupita uwezo. Hii ni changamoto ndio hasa Yeah.
hasa sababu. Lakini kwa haraka haraka, pengine unadhani ni mambo gani sasa yanatakiwa sasa kuzingatiwa kwa watu, pengine kuona namna ya kupunguza hali hii ilivyo kwa sasa?
Vitu vya kuzingatia, cha kwanza ni kuhakikisha lishe inakuwa nzuri, kwamba tuhakikishe ulaji wetu wa vyakula tunapunguza wanga na sukari za viwandani, twende kwenye vyakula vya asili kwa wingi, twende kwenye mboga mboga na matunda. Watu watumie zaidi matunda kwa wingi, matunda ambayo ni fresh, watumie mboga mboga kwa wingi, lakini pia wapunguze matumizi ya sukari ya kiwandani na matumizi ya chumvi kwa wingi. Chumvi watumie kwa kiwango kidogo na sukari pale inapobidi, lakini mara nyingi kama unaweza kupata asali mbichi ukatumia ni nzuri, lakini na vyakula vingine ambavyo ni vya asili tupunguze pia matumizi ya wanga kwenye mlo wetu. Sehemu kubwa ya mlo tuwe tunakula matunda, mboga mboga, protini na wanga uwe kwa sehemu ndogo tu kadri ya mahitaji ya mwili.
Asante sana Dokta. Mtazamaji ni Dr. Emmanuel Nyagabona, yeye anahudumu hapa katika kituo cha Salamani Health Center kilichopo katika jiji la Mwanza, akieleza namna hiyo ya kuzungumzia sababu za magonjwa hayo ya mifupa, lakini pia na nini unapaswa kufanya. Amini ni hayo tuliyokuwa nayo kutoka hapa Mwanza. Ni rejeshe sasa matangazo studio kuendelea na maeneo mengine. Mimi naitwa Gidu Saudax, lakini nilikuwa na mpiga picha Masumbuko.
Masanja fundi mitambo wetu, lakini pia na Emmanuel Desika na dereva wetu. Nirejesha matangazo studio na kuendelea na maeneo mengine.
Naam, asante sana Egidius Audax. Basi itabidi sana tupunguze chumvi, sukari, lakini tule mboga mboga za majani tusije tukapatwa na tatizo hilo la osteoporosis.